Karibu nikufahamishe mji ambao unaambiwa kubeba silaha ni wajibu wako. Kennesaw, Georgia ni mji mdogo wa kusini mwa Marekani ambao una mambo yote ambayo unaweza kufikiria kuhusu miji pamoja na kanda hii. Wanasema harufu ya mikate ambayo imeokwa inanukia kutoka kwa tanuri, mikate ya honest cake, biskuti pamoja na beka. Anakwambia sauti ya kreti inasikika kwa mbali, na wanandoa wapya wanaacha kadi mgahawa wakishukuru kwa mazingira ya joto. Lakini kuna jambo moja kuhusu Kennesaw ambalo linaweza kushangaza, sheria ambayo imepitishwa katika miaka ya 80 ambayo inalazimisha wakazi katika mji huo kubeba silaha pamoja na bunduki. Sio kama utakavyobeba silaha katika eneo lako, anasema Derek, meya katika mji huo ambaye anahudumu muhula wake watatu tu na mwenye kusema kwamba yeye ni mstaafu kutoka katika jeshi la wanamaji. Anasema kwamba hatuwezi kuvunja mlango wako na kusema onyesha silaha yako. Kwa kuhakikisha usalama pamoja na ustawi wa jumla wa mji pamoja na makazi yake, kila mtu kwa familia ambayo anaishi ndani na mipaka ya mji atahitajika kumiliki bunduki pamoja na risasi zake, sheria inasema katika eneo hilo. Mtiririko wa sheria hii umetolewa na kutolazimishwa kwa wakazi ambao wanaishi na ulemavu pamoja na wale wenye ugonjwa wa kiakili, vile vile kwa wale ambao wanapatikana labda na hatia za makosa ya jinai au wale ambao sheria inapingana na imani zao za kidini. Meya huyo ama kiongozi wengi kabisa katika mji hawawezi kukumbuka na kukamatwa au kufunguliwa mashtaka kwa kukiuka ibara ya 11 sehemu ya 34 mpaka ya 21 ambayo ilianza kutekelezwa mwaka 82. Wanasema kwamba na hakuna mtu ambaye aliambia BBC kuwa anaufahamu ni adhabu gani ambayo inatolewa kwa kuvunja sheria hiyo. Hata hivyo, meya amesisitiza kwamba hii sio sheria ya kishawishi tu na sipendi kufanya jambo lolote kwa ajili ya kujionyesha. Kwa wengine, sheria hii ni chanzo cha fahari. Anasema pia ni kumbukumbu ya kujitolea kwa mji katika tamaduni pamoja na silaha. Kwa wengine ni chanzo cha aibu, ukurasa wa historia ambao wangependa kuugeuza. Lakini hisia kuu kati ya wakazi wa mji kuhusu sheria ya kumiliki bunduki ni kwamba inafanya kansela huyo kuwa salama. Ni wahalifu ambao wanapaswa kuwa na tahadhari, kwa sababu ukivunja nyumba yako hawawezi kujua kilichoko ndani. Wanasema wateja ambao wanakula pepperoni katika mgahawa wa kuuza mkate pamoja na nyama ulioko mtaani. Kwa mujibu wa idara ya polisi katika jimbo hilo, wanasema kwamba hakukuwa na mauaji mwaka wa 2023, lakini kulikuwa na visa viwili vya kujitoa uhai vilivyohusisha kujipiga risasi. Bracken, mchekeshaji katika kanisa la Baptisti, ana maoni yake kuhusu kwa nini viwango vya uhalifu pamoja na vurugu vinaweza kuwa ni vya chini. Sio bunduki ambazo zinazoshusha uhalifu hapa katika jimbo hili, bali ni mtazamo, anasema kiongozi huyo. Anasema iwe ni silaha ama ngumi ama viatu virefu, tunajilinda sisi wenyewe pamoja na majirani zetu. Kulingana na Pan Freizi aliyejiunga na baraza la miji ya Knesset mwaka 84, miaka miwili baada ya sheria hii kupitishwa, amedai kwamba kanuni hii inaandikwa kama ni tamko la kisiasa kuliko kitu kingine chochote. Baada ya Morton Goze, anasema Illinois kuwa ni mji wa kwanza Marekani kupiga marufuku kumiliki silaha. Ilikuwa ni mji wa kwanza kuwa na sheria ambayo inalazimisha kumiliki silaha, jambo ambalo liligonga vichwa vya habari vya kitaifa. Makala moja ya mwaka 82 katika gazeti la New York Times ilisema kwamba viongozi katika jimbo hilo waziwazi walifurahi kabisa kupitisha sheria ya silaha, jambo ambalo haliwezi kusemwa kuhusu wanazuoni ama uhalifu wa Yankee. Pia jarida la Penthouse liliripoti hali hiyo ikiwa ni kichwa cha habari cha The Gun City, yani USA, mji wa Marekani ambao ni kosa kutokuwa na silaha, juu ya picha ya mrembo mwenye nywele za rangi ya dhahabu akiwa amevalia bikini. Sheria za silaha kama hizi zimepitishwa angalau katika miji mitano mingine ikiwemo Gun Harbor City, Texas pamoja na Virginia pamoja na Utah.
Katika miaka 40 tangu sheria ya silaha katika jimbo hilo ilipopitishwa, Ferizi alisema kwamba kumbukumbu ya sheria hii imepungua sana katika fikra za watu wengi. Sijui ni wangapi wanajua kama kanuni hii bado ipo, anasema. Mkulima wa bustani ya kanisa Matthew alizaliwa mwaka ambapo sheria ya bunduki ilianza kutekelezwa. Anakumbuka baba yake alimtania akiwa mtoto. Sijali kama hupendi bunduki kwa sababu ni sheria. Nilifundishwa kwamba kama wewe ni mwanamume unapaswa kumiliki bunduki, alisema. Sasa ana umri wa miaka 42 na alifyatua risasi ya kwanza akiwa na umri wa miaka 12. Alikaribia kuishusha kwa sababu alikuwa anaogopa sana, anasema Matthew. Wakati fulani alimiliki bunduki zaidi ya 20, lakini sasa anasema kwamba hamiliki hata silaha moja. Aliuza silaha zake kwa miaka mingi sana iliyopita ili kujikimu kimaisha, ikiwemo ile ambayo aliachiwa na baba yake alipofariki mwaka wa 2005. Nilihitaji gesi ya kupikia zaidi kuliko bunduki, alisema. Mahali moja ambapo Matthew angeweza kupeleka bunduki zake kuuza ni duka la silaha la Denkezi lililopo katika barabara kuu katika mkoa huo. James Labani mwenye umri wa miaka 36 amefanya kazi katika duka hilo la kuuza bunduki tangu alipohitimu kutoka shule ya upili. Anasema ni biashara ya familia ilianzishwa na baba yake na babu yake ambao bado wanapatikana huko leo. Baba yake hurekebisha bunduki kwenye karakana iliyo nyuma ya duka lao, huku babu yake akijibarizi mbele ya duka. Kwa sababu za dhahiri, Rabani ni mpenzi wa sheria ya kumiliki bunduki ya eneo hilo kwa sababu ni nzuri kibiashara. Anasema ni kitu kizuri kuhusu bunduki. Anasema kwa shauku ya ukweli ni kwamba watu wanazinunua kwa ajili ya kujilinda, lakini watu wengi wanazipenda tu kama ni sanaa au sarafu ya mitandaoni, vitu vya kipekee. Miongoni mwa mamia ya bunduki zilizoning'inia ukutani na zinazouzwa ni bunduki zenye mapipa mawili, bunduki ndogo pamoja na risasi kadhaa za manches za karne ya 19 ambazo haziuzwi tena. Christina Cherry, mama wa mabinti wawili, hajionea aibu kumiliki bunduki. Yeye huenda kuwinda, ni mshirika wa klabu ya bunduki na hupiga risasi kwenye uwanja wa mazoezi ya kupiga risasi pamoja na binti zake wawili. Mimi, anasema, namiliki silaha, na anakiri kabisa akitaja silaha zake ambazo ni pamoja na bastola ya Ruger, batrezi, koki pamoja na bunduki zote ndogo ndogo. Hata hivyo, mwanadada huyo hapendi sheria ya kumiliki bunduki katika jimbo hilo. Alisema kwamba najihisi vibaya ninaposikia watu wakizungumza kuhusu sheria za bunduki. Alisema kwamba ni mtindo wa zamani ambao jimbo hili linaendelea kushikilia. Anataka wageni katika mji wake wavutiwe na mbuga za wanyama, shule pamoja na maadili ya jamii wanapofikiria mji wake, sio sheria za kumiliki bunduki ambazo zinasababisha watu kujihisi kutokuwa na raha.